Sisi ni watoto wake, inatupasa tumwabudu Mungu na tumpe sifa katika kila jambo. Kuna huu wimbo unasema, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Amen. Amen. Anasema tunapotazama mambo na vitu vyote katika dunia hii ambavyo vilifanyika kwa uwezo wa Mungu, mioyo yetu inabaki kumtukuza Mungu. Bwana awabariki sana. Timotheo wa pili 1 mstari wa 9. Biblia inasema, He saved us and called us to be his own, not because of what we have done, but because of his own purpose and grace. This grace was given to us in Christ Jesus before the beginning of time. Bwana awabariki sana. Biblia inasema kwamba Mungu alituokoa. Baada ya kutuokoa akatuita tuwe watoto wake. Bwana awabariki sana. Tunajua ya kwamba hapa tumetoka katika sehemu mbalimbali, lakini kila mmoja ana kwao mahali alikotoka. Bwana awabariki sana. Na kila mmoja ana baba na mama wa dunia hii. Lakini tunajua ya kwamba Mungu ambaye ndiye baba wetu wa kiroho, Biblia inasema kwamba baada ya kutuokoa akatuita tuwe permanent katika ufalme wake. Bwana abariki sana. Anasema kwamba hakuna jambo njema ambayo tulifanya iliyomsababisha Mungu kutuita tuwe wana katika ufalme wake, lakini kwa sababu Mungu alikuwa mwingi wa rehema. Na kuna siku nyingine hapa tuliongea kuhusu rehema na neema. Bwana abariki sana. Ni rehema ni yale mambo ambayo tulipata, neema ni yale mambo ambayo tulipata ni kwa sababu hatukustahili kuyapata, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mwingi wa rehema tukayapata haya mambo, ni kwa sababu alitupenda. Bwana abariki sana. Na tukasema neema, rehema ni yale mambo ambayo Mungu alituepusha nayo. Baada ya kutuepusha ni kwa sababu alikuwa mwingi wa rehema akatuokoa. Sasa kuna mambo ambayo yangetupata hayakutupata kwa sababu ya rehema zake, na tukapata mambo ambayo hatukustahili ni kwa sababu ya neema yake. Bwana abariki sana. Anasema kwamba alituokoa kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mimi nimesikia huku nje watu wakiongea kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo, wanaongea wanasema mambo yao huko, lakini sisi tunajua kwamba Yesu Kristo ni neno la Mungu lililofanyika mwili. Bwana abariki sana. Na kumbuka ya kwamba neno la Mungu lilikuwa ni Mungu mwenyewe, lakini lilipokuja katika ulimwengu huu lilifanyika mwili. Kwa hivyo hatumtambui katika ule mwili. Tunajua neno la Mungu lililokuja kutuokoa, neno la Mungu lililokuja kutupatia njia. Bwana abariki sana. Na hili neno ndio lilitusababisha tukaitwa wana wa Mungu. Bwana abariki sana. Kwa hivyo sisi tu watoto wa Mungu. Amen. Iwe tunapitia njia gani, haijalishi ni nini inafanyika, lakini mimi na wewe tukimwamini tunabaki kuwa watoto wa Mungu. Bwana abariki sana. Wakolosai 1 mstari wa 27 inasema, God's plan is to make known his secret to his people. Bwana abariki sana. Yaani Mungu mpango wake ulikuwa na aweze kufanya ile siri ipate kujulikana na watu wake wote, kwa wale wanaomwamini. Bwana abariki sana. Tunaweza kuwa watoto wa Mungu, lakini sisi sio wana katika ufalme. Tusipokuwa wana katika ufalme wa Mungu, hii siri ambayo ilifichwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo hatuwezi tukaijua. Bwana abariki sana. Na siri hiyo ni Yesu Kristo. Yeye ndiye utukufu unaokaa ndani yetu. Bwana abariki sana. Anaitwa the hope of glory, Jesus Christ. Yeye ndiye utukufu, inaitwa tumaini la utukufu. Bwana abariki sana. Kwa hivyo siri ya Bwana ya Mungu wetu iliyofichwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo leo hii imewekwa wazi kwa wale wanaomwamini, wajue kwamba Yesu Kristo ndiye njia, na wajue kwamba Yesu Kristo ndiye neno la ukweli na uzima. Kwa hivyo tuendelee kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo katika kila jambo.
Unapopita katika magumu ya ulimwengu huu, ujue kwamba tuna Mungu ambaye anakaa katikati yetu. Ujue kwamba kuna Mungu ambaye yuko tayari kutuonyesha njia, na hiyo njia ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Amen.